Jina langu ni Dickson Ireri na nasimamia product pande ya East Africa. Ndio tumezindua simu yetu mpya ya Camon 12. Zote tatu, Camon 12 Air, Camon 12 Pro na Camon 12 Play. Number one, kitu unapata ni kitu kinachoitwa performance. Na number two, kingine ni inakupatia professional photography. So kwa hao wateja wawili tunawapatia suluhisho when it comes, ikija ni kwa mahitaji yao ya simu.
So ukiwa na simu yako na huwezi shika, iko pale hapo chini, imeingia, and you don't want to touch it, kwa yako chafu, your hands are dirty, just wave on them. Nitafanya nini? Takata simu. Ukiona unataka ku accept, yeke nini? Tell them you are cool. Sawa, we are cool. So the thing is, the action of saying no rejects the call, and the action of saying we are cool accepts the what? Accepts the call. Is that cool? Very good. Sindio?
Ndio maana mimi nitawaambia fuateni Camon 12 kwa sasa. Sababu gani? Inakuta mahitaji yako. Aje? Kama unatafuta simu yenye performance poa, Camon 12 iko. Kama unatafuta simu yenye kamera poa, Camon 12 ndio hiyo iko hapo. Sasa kizuri ni kwamba Camon 12 inakupatia specifications za hali ya juu kwa bei unayowezana nayo.
Labda kwa sasa hivi teknolojia ilivyokuwa, mtu akitumia Camon 12 anafaidika nini?
Kwa teknolojia inavyokuwa, kitu cha kwanza ni ina support ile kitu tunaita artificial intelligence, whereby inaweza automatically inaweza kujua mazingira yako na kupiga picha kulingana na mazingira yako. Na cha pili, inakuja na ile display ya kisasa ambayo tunaita AMOLED. One, utapata picha zilio clear, na pili utapata picha zilio na mwanga sambamba. Okay? Na kitu kingine pia ni the bigger memory, na pia ile tunaita nini, RAM yake pia ni kubwa mno. So kutumia ile simu ni smooth, haita staki staki pale unayotumia.
Kwa upande wa kibiashara, nyinyi Tecno kwa hapa Afrika Mashariki unaweza ukaelezea vipi?
Tuko poa. Kwanza nikiongea kwa nchi zetu za East Africa, tuko namba 1. Na siringi, nawaambia ukweli, tuko namba 1. Tecno ndio simu brand namba 1 katika Afrika Mashariki. Hiyo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, tuko namba 1. Kwa hivyo tunaangalia tunaona kuna wengine wanaokuja, lakini sisi vile tumesema kwa msimamo wetu mpya tunaosema expect more, ndio bado tunaendelea kuzindua mengine. So teknolojia inavyokuwa na sisi pia tutakuwa nayo hapa na hapa.
Thank you. Thank you all. So, before the event, please allow me to share a story with you. In 2018, there came a boy to Tanzania. It's his first time to take a plane and his first time to go abroad. He visited Kariakoo Market with a school bag. In the bag, there are several phones. Of course, it's Tecno phones. Boss, this is Tecno. Can I give you have a look? No, I don't want to see it. The shop owner said to the boy. It's a nice phone. It's with good quality. No, get out. Get out, China. Chinese fake phones. Get out of my shop. The shop owner replied to the boy. Boss, please, boss. The boy begged with tears in his eyes. You know, it's not easy. The boy was facing such situation every day. He has been refused many, many times. And now, the boy is standing here on behalf of Tecno for the presentation. Tecno started with the dream of creating a brand.
Bring the value for customers, offer a better device for the consumers. Because of you, we have kept the dream going little by little. Because of you, we have kept progress day after day. Together, we have made an impossible journey to possible. In this year, September, Transsion Holdings has been listed on Shanghai Stock Exchange. On behalf of Transsion Tanzania branch, I want to express my appreciation to you all. First, I want to thank all the subscribers of Tecno. Thanks for your hard working. Thanks for keep fighting with Tecno. Thanks for your dedication and persistence. Secondly, I want to thank all the partners, agents, dealers, and customers. It is said, if you want to go far, go together. If you want to go fast, go alone. Without you, Tecno cannot make an achievement today. Thanks for your support all the way, all the time.
Katika kipindi hiki Tecno wamefanya vizuri sana katika maeneo mengi, lakini nimepanga kutaja machache tu. Tecno wana huduma baada ya mauzo inaitwa Calcare, yani service center. Ikitokezea mteja simu imemsumbua, anakwenda service center na atashughulikiwa tatizo lake, ikiwa tatizo kama ni kubwa au dogo, lakini atashughulikiwa kwa muda mfupi, siku 2 mpaka 3. Na ikiwa ina shida ya software atashughulikiwa siku hiyo hiyo na atachukua simu yake. Tofauti na makampuni mengine inaweza kuwa wiki 2 mpaka 3. Tecno ni muda mfupi sana, hivyo inatusaidia hata sisi kuondoa kero kwa wateja wetu. Kingine ninachopongeza Tecno katika vifaa, ikitokezea simu imevunjika display, ukiangalia makampuni mengine unaweza kukuta karibu nusu na robo ya manunuzi ya simu. Wakati mwingine inakupelekea kushindwa kuihudumia simu yako, lakini Tecno bei zao ni nafuu na vifaa vyao viko vingi. Pia Tecno wanakwenda na wakati. Kila simu yao wanaotoa utaona kuna vitu vingi vipya kwa upande wa RAM, kamera, storage pamoja na muundo wa display zao. Inatusaidia sisi wafanyabiashara kufanya biashara hii kwa wepesi zaidi. Pia wakitoa simu mpya wanakuja matrainer wao kuja kutufundisha, kama akina Madam Salama wanakuja kutufundisha ili mradi simu itakapokuwa sokoni tuweze kuwahudumia vizuri wateja wetu. Pia Tecno wana ukaribu sana na wafanyabiashara, kwa sababu ikitokezea mzigo umestaki wanakuja kutufanyia promotion tofauti tofauti ili kupush sale na kujikuta tunafanya vizuri. Matarajio yangu pamoja na kufanya vizuri sokoni, ila napenda kuona Tecno inafanya vizuri zaidi kutokana na changamoto za bidhaa za wafanyabiashara, ikiwemo kuweza kuhakiki bei. Suala la bei linatuvuruga wakati mwingine. Bei utakuta zinabadilika badilika mara kwa mara. Leo unaweza kununua simu 250,000, kesho ukauziwa 260,000. Sasa hili swala la kuweza kudhibiti bei, tunaomba Tecno mtusaidie sana. Lakini pia uletaji wa simu, Tanzania ndio imekuwa ya mwisho.
Tunaona simu imeanza Nigeria, imekuja Kenya, alafu itakuja kwetu. Sasa tunaomba ikiwa simu zitaenda Nigeria na Kenya, basi huku kwetu nazo zije kwa wakati. Lakini wakati huo huo nilikuwa najaribu kutoa ushauri wangu, Tecno waongeze zaidi huduma kwa wateja, ikiwemo kwenye social network. Ikitokezea kuna shida kama labda kalikea mteja simu yake imemharibikia, lakini labda yuko safari na kuna kalikea labda yuko Iringa. Kwa hiyo wajitahidi kuwa in touch ya kupigiwa simu, wanamwelekeza mteja, kwa sababu wakati mwingine inatokezea wateja wanapata usumbufu wakiwa nje ya eneo alionunua simu, lakini kwa sababu imewekwa mule huduma ya Kalikea ndani ya simu yake, app ya Kalikea, anaweza akafungua na akapiga simu na hatimaye akasaidiwa. Kwa hiyo naomba katika hili mjitahidi kwenye social networks na kuhusu swala la service center kwa upande wa mikoani. Asanteni sana.
Months